Crazy Rocket now available on PMBet.
Yanga oye! Yanga oye! Tulikaa kinyonge sana. Daima mbele, nyuma mwiko. Awali ya yote nianze kwa kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tunajumuika pamoja kwenye hafla hii hapa Afrika Kusini, na niwakaribishe pia wanachama, mashabiki wetu ambao wao kule nyumbani Tanzania na wanafuatilia moja kwa moja hafla hii kupitia Azam Sports 1, lakini pia sehemu mbalimbali ambako Azam TV inafika. Tunaamini tuko mubashara na wanachama wa Tanzania wanafuatilia kutaka kujua ni jambo gani kubwa ambalo limekutanisha hapa asubuhi ya leo hapa Afrika Kusini, lakini mchana kwa kule nyumbani Tanzania. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa, na kwanza nimtambulishe rais wa klabu yetu Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Makofi tafadhali. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini ndiye mkuu wa msafara wa klabu ya Young Africans kutoka nyumbani Tanzania kuja hapa Afrika Kusini, mzee wangu Lameck Nyambaya ambaye tuko naye hapa kwenye meza kuu. Natambua pia uwepo wa mzee kijana ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans, CEO wa kizungu unaweza kusema hivyo, mzee wangu Andre Mtine tuko naye hapa. CEO hata ukimtambulisha unajua kutabasamu pia ni shida. Sio rahi hapo sawa. Makofi mengi kwa CEO wetu jamani. Sema ni mzee kijana, umri umesogea, lakini kazi yake anayoipiga ni kazi ya mfano ambayo viongozi wengi vijana wanatakiwa wamwige CEO kwenye utendaji wake. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa idara yetu ya masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu, kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye tuko naye hapa meza kuu. Ibra, kidogo asalimie wanachama. Tunaye pia dada pekee kwenye meza kuu ambaye yeye ni mwakilishi kutoka benki bora kabisa ya CRDB, dada yetu Helen Steven ambaye pia niomba usimame kidogo uwasalimie. Nimekupa heshima ya kipekee dada yangu Helen, umesimama, Watanzania wamekuona kwamba upo hapa. Lakini pia tunaye kiongozi wetu wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini ambaye ni kaka yangu Shaban Salum. Yanga ina watu kaka.
Yeah. Daima mbele.
Nyuma mwiko. Mwenyekiti, ujazo wa sauti yake unaendana na ujazo wa mwili. Sio una mwili mkubwa unakuwa una sauti ya kitoto. Sasa nichukue fursa hii ndugu zangu wanachama ambao tuko hapa na Watanzania ambao tunafuatilia mubashara. Najua shauku ni kubwa kutaka kujua kwa nini Young Africans leo mchana huu kwa hapo nyumbani Tanzania na asubuhi hapa Afrika Kusini wamekutana meza kuu. Kuna rais pale yupo, kuna kiongozi kutoka TFF. Ni jambo gani ambalo Young Africans wanataka kulifanya? Kutujuza hili ni mkaribishe hapa kwenye podium kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye ni mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, kuja kutujuza ni jambo gani ambalo Young Africans tunafanya asubuhi ya leo. Ibrahim, karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Tabulele? Tabulele? Mbona mnyoshi? Tabulele? Tabulele? Bado wewe. Tabulele? Asante sana. Meza kuu itifaki yote imezingatiwa kama ndugu yangu Ali Kamwe alivyotambulisha. Leo ndugu zangu, Watanzania wenzangu wa hapa Afrika ya Kusini, wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, ni siku ya kipekee, ni siku adhimu katika kuendelea kuimarisha klabu yetu katika eneo la wanachama. Ni siku ambayo tunakwenda kuzindua tawi rasmi La wanachama na mashabiki ambao watakuwa wakitambulika rasmi kutoka hapa Afrika ya Kusini. Huu ni mwendelezo wa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika na uongozi ulioko madarakani chini ya rais wetu Mhandisi Hersi Ali Said na kamati yake nzima ya utendaji kuhakikisha kwamba katika mabadiliko ya mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu yetu tunawarasimisha mashabiki wetu kuwa wanachama. Hili litakuwa ni tawi la pili baada ya kuzindua tawi nchini pale Kongo mwaka jana. Kwa hili litakuwa ni tawi la pili kuweza kuzinduliwa na uongozi huu uliopo madarakani na kuonyesha jitihada mahususi za kutaka kuhakikisha Yanga inakuwa klabu bora barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa jitihada hizi binafsi ambazo mmezifanya za kuhakikisha mnakuwa sehemu rasmi ya klabu yenu ambayo kikatiba inawaruhusu watu wote walioko nje ya makao makuu ya klabu yetu, yani maana yake nje ya Tanzania, washabiki wowote wanapofikia kuwa 20, maana yake wana qualify kikatiba kuweza kufungua tawi lao. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao mmeshiriki kwenye zoezi hili la awali mpaka kufanikisha siku hii ya leo, mpaka kupata uongozi uliopo madarakani, ambapo kwa hivi sasa tumeweza kuandikisha wanachama zaidi ya 70 na tunategemea mtaendelea kujiandikisha kwa wingi na kuhakikisha hilo linafanyika vizuri na kwa ubora wake. Na mashine tumewaletea hapa itakuwepo siku zote, leo itakuwepo, kesho itakuwepo na kesho kutwa. Kwa hiyo tunategemea mpaka baada ya mchezo wetu wa kesho tutaendelea kufanya registration kwa kiwango kikubwa. Lakini kipekee pia niweze kumshukuru mwenyekiti ambaye amemchagua madarakani, ndugu kaka yangu Shabani. Yeye kwa kuonyesha mfano wa kutaka kuishia kwenye wanachama peke yake. Tunayo maeneo mbalimbali katika urasimishaji wa wanachama wetu. Yeye ameweza kurasimisha mpaka familia yake mpaka watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama kiongozi ameonyesha mfano mzuri wa kuigwa. Na katika zoezi hili tunayo pia taasisi za fedha ambazo ni washirika wetu katika kuhakikisha tunaweka ufanisi ulio bora. Kwa hiyo hapa South Africa tumekuja na mshirika wetu ambaye ni CRDB Bank, ambaye katika kuongeza thamani ya wanachama wetu wa South Africa wanazo program maalum nzuri za diaspora, sawa, ambazo zitaweza kuwapa thamani wanachama wetu wenye kadi za Young Africans kwa kuwaunganisha pamoja na mifumo ya benki ya CRDB katika uendeshaji na uhifadhi wa fedha zenu pamoja na elimu ya kifedha. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe rasmi dada yangu Helen, atakuja naye kutoa machache kabla ya rais wetu kuweza kulizindua tawi letu rasmi na kukamilisha shughuli hii ambayo imetukutanisha mahali hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Habari ya asubuhi. Kama ambavyo alivyonitambulisha msemaji, majina yangu ninaitwa Helen Steven, ni meneja mahusiano, ninaangalia bara la Afrika. Kwa hiyo hapa niko nyumbani na niko sehemu yangu ya kazi. Bila kupoteza muda, ninapenda kutoa au ninapenda kuelezea ni kwa nini tuko hapa kama CRDB. Kitu cha kwanza, CRDB tumeona umuhimu wa kujumuika kwenye michezo, na tunafahamu kabisa kwamba michezo inakutanisha watu wengi, na kitu cha pekee tulichoweza kuanza nacho, tumeweza kuungana na timu kubwa ya Yanga, si ndio? Na kauli yenu mnasema daima daima mbele, daima mbele. Sawa sawa. Na sisi tuna kauli yetu CRDB Bank tunasema CRDB Bank ulipo mnaitikia tupo, mlipo tupo. Asante. Okay, bila kupoteza muda ninapenda kutoa faida ambayo mwenzangu Ibra ameweza kuielezea kwamba tunakuunganisha kwenye mfumo wa kibenki. Tuna akaunti zetu zinaitwa Tanzanite ambazo hizi ni mahususi kabisa kwa mwana diaspora Anaishi nje ya nchi. Wengi watajiuliza kwanza, ina tofauti gani na akaunti nyingine yoyote? Kwanza ni ya kipekee. Ina faida zake kadhaa ambazo wengi wenye akaunti za kawaida nyumbani hawawezi kuzipata. Cha kwanza, unapata kadi yako ya Visa Gold. Unaifahamu Visa Gold? Au umeshawahi kuisikia? Yes, Visa Gold itakuwezesha wewe kufanya miamala yako mbalimbali, na hii imetengenezwa mahususi kwa sababu miamala inayofanyika na wanadiaspora ni tofauti na miamala inayofanyika nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza utapata hiyo kadi, lakini kingine cha msingi kabisa na kikubwa utakuwa na dedicated RM ambaye sasa ndio mimi niko kazini. Kwamba unapokuwa na shida yoyote ndani ya masaa 24 umekwama, unaweza kunicontact mimi ambazo nitatoa mawasiliano yangu baadaye. Tunaweza tukakusort kwa muda ambao uko wa kikazi na unaweza kuendelea na huduma zako za kibenki. Lakini kubwa kabisa tuna huduma inaitwa Cover Assurance. Sijui kama wangapi mmeweza kuisikia Cover Assurance. Ni bima ya maisha. Hii inatoa coverage ya mpaka milioni 15 endapo huyu mwenye account ya diaspora akaupata na umauti, let's say ni hapa. Kumekuwa na kesi nyingi sana hasa za South Africa kwamba kuna shida hii inatokea na watu tunatengeneza zile GoFundMe, si ndio? Lakini kwa benki ya CRDB unapatiwa mpaka shilingi milioni 15 ya kuweza kusafirisha mwili nyumbani. Lakini kama haitoshi, hii inachukua ni mtu na mke wake, lakini pia inaweza ikakava mpaka mtu mwenye wake wanne ambao wako kihalali sasa wana vyeti vya ndoa. Kwa hiyo inakukava, lakini haitaishia hapo, inatoa mkono wa pole wa shilingi milioni 5 ambapo atapewa mfiwa na tiketi ya economic ya go and return ambayo mtu atakayesindikiza mwili nyumbani. Kwa hiyo ni product ni nzuri sana. Jamani, ninaomba muweze kujiunga na CRDB. Tunapitia mambo mengi sana, lakini utunzaji wako wa fedha, hata rais wetu amesema, amefungua windows kwamba mwekeze nyumbani, mkumbuke nyumbani, mwekeze nyumbani. Na benki ya CRDB tutakuwepo hapo kuweza kuwasaidia kuweza kuwekeza nyumbani. Lakini kubwa kabisa, akaunti hii haina makato zaidi tu ya transaction wise. Hakuna makato ya mwezi, akaunti inaendeshwa bure. Kwa hiyo utakatwa tu pale utakapokuwa unafanya transaction, aidha unalipia au unatoa hela kwenye ATM. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitakuwepo hapo nje. Kwa hiyo yote yule ambaye atahitaji kufungua akaunti hii nitakuwepo hapo kumsaidia. Nitaomba uwe tu na passport yako pamoja na passport size. Tunafungua, tunamaliza. Asanteni sana.
Asante sana dada yangu Helen kutoka CRDB. Lakini awali alikuwa amezungumza hapa mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans Ibrahim Samuel, na akatugusia kwamba hili ni tawi la pili Young Africans tunalizindua nje ya Tanzania. Tawi la kwanza lilikuwa Kongo, tawi la pili limekuwa hapa South Africa. Jipigieni makofi. Na hii ndiyo dira ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans uko nayo. Tunataka kuifanya timu yetu iwe kubwa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kila mahala nembo yetu ya Young Africans itambae na watu wajue kwamba sisi ni wakubwa na mambo yetu ni makubwa vile vile. Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, wakati anazungumza mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, aligusia hapa wakati anamtambulisha mwenyekiti wa tawi hili la mashabiki hapa Afrika Kusini, kaka yangu Shaban Salum, kwamba yeye amebadilisha mpaka na familia yake wote wakawapa kadi wote. Na taarifa ambazo nimezipata, alipata kidogo wakati mgumu kwa sababu nyumbani mama alikuwa upande ule wa pili. Lakini kama ilivyo siku zote baba ni baba, akapambana kwenye mapambano yake na sasa hivi ninavyozungumza mama pia ni mwananchi. Tumpigieni makofi mengi. Bwana, mama yupo hapa? Mama yupo? Hem, njoo kidogo mbele mama. Njoo kidogo mbele mama, wananchi tukujue. Maana unajua ukishakuwa mwananchi umekuwa shemeji wa nchi nzima. Njoo. Jamani, mmemwona mama? Mama, mama huyo, mama, mama huyo. Basi asante sana. Kwa nafasi ya upendeleo, dakika nusu dakika, tuambie unajisikiaje kuwa Yanga? Sogea hapa Yanga mpya. Sogea hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Najisikia fine.
Najisikia fine eh?
Yes.
Fine ndo nzuri.
Najisikia vizuri Kwa sababu baba yani Anikaba sana.
Sawa.
Sina jinsi.
Una jinsi eh?
Yes.
Safi sana.
Kwa sababu ameamua nimfuate, hakuna namna.
Asante sana. Nenda kapumzike mama. Hata ukizungumza kwa unyonge hakuna ambao tunaweza kukusaidia. Wewe ushakuja kwetu na atabakia kuwa kwetu. Makofi mengi kwa mwenyekiti hapa. Sasa kwa nafasi hii tumkaribishe katibu wa tawi letu la hapa Afrika Kusini, kaka yangu Emson Mchau almaaruf Kazi Kazi, kuja kutueleza kwa kifupi tu historia ya tawi lao, na baada ya hapo tutakwenda kukaribisha sasa CEO wa klabu yetu. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Yanga oye! Yanga oye! Ya daima mbele. Ya kwa majina kama alivyonitambulisha msemaji hapa, kwanza ningependa nishukuru sana kwa ujio wa Yanga, maona bwana kiongozi mwenyewe president pamoja na ujio wake wote alokuja nao, kwamba tumefurahi sana kwa sababu hii ni ndoto ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, umeona bwana, lakini leo imetimia. Umeona, nikikumbuka kama mimi kipindi cha nyuma naenda na mzee wangu mpirani, yeye ni shabiki wa Yanga sana, umeona bwana. Sema sasa hivi ameingia kwenye masuala ya dini sana, lakini hata nisamee huko alipo nyumbani, umeona bwana. Mimi ndo katibu wa Yanga, tawi la Yanga hapa Afrika Kusini, na wasii tu wana Yanga, umeona bwana, tuzidi kujitokeza kwa wingi tuweze kuchukua kadi ambao hamjachukua kadi, umeona bwana, kwa sababu kadi zinatoka hapa, na hata watu wa Simba nimejaribu kuwa convince sana waje pia tushabikie kwa pamoja, kwa sababu hili ni swala la kimichezo zaidi. Kwa hiyo nikiacha hayo yote, nashukuru uongozi wangu pia, mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wote ambao sijawataja wajue kabisa kwamba wapo kwenye moyo wangu as long as wako kwenye Yanga. Kwa hiyo nashukuru sana. Sijui mheshimiwa una kitu chochote cha kuongea? Naona umesimama.
Hata.